Nguzo za mapenzi kwa wapendanao. Katika mapenzi au kwenye ndoa, yapo mambo mengi sana ambayo wapendanao wanatakiwa kufahamishwa na kuyafahamu, licha ya kuwa wapo baadhi ya watu wanaoyafahamu mambo hayo na kuyatumia ipasavyo. Ila usisahau usemi huu unaosema kwamba usiwanyimi watu elimu kwa sababu wapo waijuayo elimu hiyo tayari. Neno la muhimu sana tu hapo kwenye mapenzi ni kila mmoja kujua nafasi yake anayotakiwa kuicheza au kuifiti. Bila shaka, kwa wachezaji wa mpira, kila mmoja asipocheza nafasi yake ni lazima vurugu itakuwepo uwanjani. Wataalamu wanasema mvurugano wa mpira uwanjani. Mjukuu wangu, nitaanza na wewe kwanza kukuambia na kukufunulia sehemu muhimu sana unazotakiwa kuzifiti vizuri, kisha nitakueleza na sehemu zingine muhimu ambazo mpenzi wako au mke wako anapaswa kuwa vizuri kwazo ndani ya ndoa. Naam, je, wewe unayenisikiliza umekwisha weka komenti yako kwenye video zilizopita? Au umekwisha subscribe chaneli yetu hii ili ushibe hekima za kutosha kutoka kwa wazee wenye mvi? Basi kama bado, hiyo ilikuwa ni kumbusho tu kwamba utakuwa umefanya vema kama utafanya hivyo. Pia waweza like video hii na kumtumia yule umpendaye. Yes, mjukuu, shika sasa kalamu yako, twende pamoja kuyataja maeneo muhimu unayopasa kuyajua na kuyafiti ndani ya ndoa. Mambo ambayo mwanaume anapaswa kuwa nayo kwa kiwango kikubwa zaidi ya mke wake ni kama yafuatayo. Jambo la kwanza ni miaka au umri. Wengi wanasema mbona wapo wanawake wengi wenye umri mkubwa kuliko waume zao na wanadumu tu salama kwenye ndoa zao pasipo shida. Mjukuu, hivi tendo la Adamu kuumbwa kwanza kisha Eva akafuata halikupi majibu kabisa? Si kila kitu afanyacho mtu ndicho bora, mengine huwa tunakosea na kwenda nje na taratibu za uumbaji. Hata kama ndoa hiyo ambayo mwanamke ana umri mrefu au mkubwa kuliko mwanaume itadumu, lakini kwa mwanamke neno hilo humpa jeuri hata kama hatakufunulia au kukuambia ukweli. Na kama unabisha, jaribu kuwaendea wanawake wenye umri mkubwa kuliko waume zao au wanaume wenye umri mdogo kuliko wake zao, na watakuhakikishia jambo hili. Jambo la pili ni haiba. Bila shaka neno hili huenda linaweza kuwa ngumu kwako au kwa baadhi ya watu wengi. Kwa mantiki hiyo basi acha mimi nilichane kwanza. Tunapozungumzia haiba, namaanisha jumla ya tabia za mtu zinazotokana na kile anachofikiri, anachopenda, namna anavyojichukulia yeye mwenyewe na namna anavyowachukulia watu wengine na kadhalika. Mjukuu wangu, uwe mwenye muonekano mzuri kwako kwanza na kwa watu wengine. Hakikisha kwenye swala hili unakuwa upo juu na imara zaidi kuliko mkeo, maana usije kudharauliwa na mkeo akawa bora kuliko wewe mbele ya umati, mbele za watu. Jambo la tatu ni kujua, yaani kuwa na ufahamu zaidi, kuwa na maarifa ya kutosha. Hakikisha ujuzi wako unakuwa juu zaidi, unakuwa mara mbili ya mkeo. Simaanishi kwamba mwanamke anaruhusiwa kukudharau endapo atakuwa na uwezo kukuzidi au kujua vitu vingi kuliko wewe. Hapana. Ninachosema mimi, jitahidi sana uwe juu zaidi yake, maana hizi ndizo nguvu zako, ndiyo nguvu za mwanaume ndani ya ndoa. Ujuzi huu ni mjumuisho wa kujua njia za kutafuta familia chakula au kutafutia chakula familia na mkeo akiwemo. Hapa namaanisha hakikisha unakuwa kichwa cha nyumba na sio mkia. Mwanaume ni kiongozi ndani ya nyumba, na kawaida ya kiongozi ni lazima awe anajua zaidi ya wale anaowaongoza. Mjukuu wangu, yachukue hayo, yatakusaidia. Sasa ngoja nielezee mambo ambayo mkeo naye anapaswa kuwa juu yako. Jambo la kwanza ni uvumilivu. Hii ni moja kati ya nguzo muhimu sana kwa mwanamke yoyote ndani ya ndoa. Bila uvumilivu hakuna mwanamke hapo. Mwanamke au mke anapaswa kuwa na kiwango kikubwa sana cha uvumilivu kuliko mwanaume ndani ya ndoa. Jambo la pili ni kujishusha. Sifa hii ni muhimu sana na ni moja kati ya vitu au sifa walizopewa wanawake wote kasoro wapumbavu. Ndani ya nyumba hakuna madume wawili, jogoo ni jogoo na koo ni koo. Jambo la tatu ni maombi. Ndiyo maana Mungu alipenda wawe na muda wa kutosha wa kukaa nyumbani na familia. Wakati wewe unahangaika na kutafuta chakula, yeye anao muda wa kukuombea pamoja na familia. Hata kama mkeo anafanya kazi, si vibaya, ila muhimu sana awe na muda mwingi wa kuwepo nyumbani kuliko wewe.
Mjukuu wangu, mwambie mkeo ayachukue hayo, aishi katika hayo, adumu katika hayo, maana yatamsaidia. Sasa acha nifunge hekima ya leo kwa mambo haya muhimu ya mwisho. Pamoja na kwamba kila mtu hucheza na kufiti sehemu yake ndani ya ndoa, ila yapo maeneo ambayo mnatakiwa kuwa sawa kwenye kiwango kimoja, yani mke na mume ndani ya ndoa. Jambo la kwanza, kuweni waelewa. Ukweli ni kwamba mnapokuwa waelewa au mnapoelewa jambo moja kwa namna moja, hakika adui hawezi pata nafasi. Yaani kama ni uchi basi mtavumilia wote kwa moyo mmoja. Kama ni njaa mtaielewa wote kwa mtindo mmoja. Na hapo suala la kutupiana maneno itakuwa ni ngumu sana kutokea kwenye maisha yenu au ndani ya ndoa yenu. Jambo la pili ni kusamehe. Mjukuu wangu, hiki ni kiungo kikubwa sana kwenye mapenzi. Haijalishi wewe ni kichwa cha nyumba au la. Hakikisha msamaha uwe wa pande zote, yaani uwe sehemu ya maisha yenu. Hurumianeni, sameheaneni pasipo kuhesabu. Jambo la tatu na la mwisho ni heshima. Mjukuu, heshimianeni nyinyi kwa nyinyi ndani ya ndoa yenu, kila mmoja kwa mwenzake, ili kuweka ukuta na ulinzi katika ndoa yenu na iweze kudumu zaidi. Mjukuu, hekima ukaa kwenye ubongo. Tukutane wakati mwingine. See you then.
Naam, neno hekima hukaa kwenye ubongo na sio kwenye sikio la mtu.